Climate change, gender, and of course, mental health. These three are very important agenda for every country if we need to move forward. In contemplating the global landscape of health, it becomes evident that the threats brought about by the climate change, mental health, gender inequality significantly shape the health outcomes of women and girls. The experience of gender-based violence and poor mental health disturbing the outcomes of climate change events are realities. And we've seen this and we realize it. And it's not like we are talking about things that we are conceptualizing. These are realities. What happens when there is a heavy downpour of rain? I started getting text messages. A number of our, especially female staff, are not able to come to work because houses are flooded, they cannot pass, they are taking care of their kids, the families are depending on them. So these are just daily, daily events and activities that women go through. So whatever we are discussing today, whatever you are giving us today, whatever is going to be the conclusion of this meeting are the realities that our communities are facing, we are facing, we must deal with, we cannot run away from them. That's the reason we call you here as experienced people, champions in the field, to come together, give us some better ideas as to how we can move with the Choice Tanzania project as partners. Through our commitment to gender equality and women's empowerment, we are dedicated to addressing the unique health needs of women and raising awareness on issues that impact all of us.
Mradi huu unatekelezwa Pakistan, Kyrgyzstan, Ghana, Kenya na Tanzania. Mradi huu unaangalia katika vipengele vitatu vya Sustainable Development Goals au maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, na Tanzania ni nchi mojawapo ambayo imeridhia kushughulikia hayo malengo. Mradi huu unaangalia hasa katika afya ambayo ni goal namba 3, lakini afya ya akili ambayo ndio tunaizungumzia zaidi. Goal namba 5 ambayo ni kuhusu gender equality na goal namba 13 ambayo ni kuhusu mazingira. Tunajua kwamba nchi nyingi ziliporidhia hayo malengo mwaka 2015 zilianza vizuri, lakini baadaye zikashindwa kuendelea na kufikia hapo zinapotakiwa kufikia hadi leo. Hayo malengo yanatakiwa yafikiwe mpaka 2030, lakini nchi nyingi bado ziko nyuma sana. Na hayo yanatokana zaidi na kutokana na COVID ilivyotokea ulimwenguni. Kule Ulaya tumeona war kati ya Ukraine na Urusi, hali mbaya ya kiuchumi katika nchi nyingi. Hayo yote ndio yamechangia. Sasa huu mradi kwa kila nchi unatakiwa utengeneze kitu kinachoitwa think tank. Think tank kazi yake ni kuangalia kwamba Tanzania imefikia wapi katika kufikia malengo yake ya kiulimwengu, na kuweza kutambua kwamba kuna shida gani za kuweza kufika pale ambapo inatakiwa kufika. Na sio hiyo tu kutambua matatizo yaliyokuwepo, lakini bali kuja na solutions ambazo zinatumika kwa hapa hapa nchini na ambazo sio zitoke nchi za wenzetu kutoka Ulaya au Marekani. Ni solutions zetu ambazo tunaweza tukaziimplement hapa na zikawa sustainable kwa muda mrefu, na hivyo kuweza kufikia hayo malengo 2030 au hata kabla ya hapo. Huu mradi japokuwa uko katika sehemu ndogo tu na unahusisha baadhi tu ya taasisi, lakini impact yake itakuwa kwa nchi nzima, kwa sababu tunategemea, kwa sababu tuna watu kutoka universities, academicians, tuna civil society organizations na wengine wengi, media houses na nyie pia mpo. Kwa hiyo tunachofanya kwamba tuna increase awareness ili watu waweze kujua. Kwa upande wa afya ya akili, tunategemea kwamba tutaweza kuwa na kuweza kufundisha watu wengine, na hasa kwa kutumia mfumo wa task shifting ambapo kada za chini zikaweza kufundishwa kuhusu afya ya akili. Kwa hiyo Ukiangalia tukimradi unaweza ukadhani kwamba ni watu wachache watafikiwa, lakini kwa kweli itasaidia nchi nzima, kwa sababu hata wale wabunge wapo pamoja na sisi, na wao wataweza kuizungumzia hiyo bungeni pia na kuweza kuifikia watu wengi zaidi.
Kuna magonjwa ambayo yameweza kuibuka katika kipindi cha mwezi wa pili kulipokuwa na joto kubwa sana hapa Dar es Salaam, nadhani ni sehemu nyingi za East Africa na Tanzania tukiwa mojawapo wahanga, na kumetokea na vipele vya ajabu kwa watoto. Sina scientific information ambayo inaweza kunipa qualification anachokisema, lakini ushahidi wangu wa Mtanzania wa kikawaida na mwananchi wa kawaida na mtu kama mwanadamu, ninaona yale mapele yanayowatokea watoto ambayo hajawahi kutokea, na ni kama trial and error dawa hata za kuweza kutumia hao watoto. Kwa hiyo unaona jinsi ya mwingiliano wa mabadiliko ya tabia nchi, na mwezi wa pili imeandika kihistoria, haijawahi kufikia joto kama hilo, si Tanzania lakini East Africa, na nadhani labda kwa science inasema kwamba across haijawahi kutokea joto kama hilo. Ni wakati ambao Aga Khan Foundation kwa kushirikiana na sisi wadau mbalimbali tunaangazia kwenye masuala ya haki za binadamu, tunaangazia kwenye masuala ya jinsia, tunaangazia kwenye masuala ya rasilimali pesa, lakini pia na rasilimali watu. Ni jinsi gani hizi zote zinaingiliana katika mikakati iliyopo ndani ya nchi yetu, mifumo iliyopo ndani ya nchi yetu, sera zilizopo ndani ya nchi yetu, kanuni zilizopo ndani ya nchi yetu, lakini hata na sheria zilizopo ndani ya nchi yetu. Ni jinsi gani zinaweza kufikia kwa pamoja kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kuna swali ambalo ni swali ambalo tunatakiwa tuulizane sisi sote ambao ni wananchi, lakini pia ni wanadamu katika hii dunia yetu. Tunafanya kitu gani kwa umoja wetu, kwa mikakati iliyopo, kwa sera zilizopo, kwa kanuni zilizopo, kutoka ndani ya nchi, vitongoji vyetu na hata kimataifa kabisa, kwa unadharia kutaka kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Je, rasilimali fedha ambazo zinakuja katika nchi zetu kuhimili mabadiliko ya tabia nchi zinajitosheleza kiasi gani kumuhusisha mama wa kawaida aliyoko kule kijijini kuwa sehemu ya mchango wake kuweza kutoa mawazo yake na yakawekewa uzito katika kutoa maamuzi?